Naomba niwape wito mmoja. Mmepata askofu leo. Kama alivyosema Baba Askofu Ezekiel kwamba huyu sio malaika, ni binadamu. Kuna wakati atachoka kama mtu. Naomba mumtie moyo. Kuna wakati atavunjika moyo. Ninaomba ninyi msimame mahali pake kumuombea. Msiangaliane kwa tofauti zenu wala za makabila yenu wala za asili mlikotokea. Mwangalieni Yesu Kristo msalabani na kanisa lake. Msikilizeni kiongozi wenu. Iweni na kiu kubwa ya kuifanya Moravian kuwa kanisa kubwa linalopeleka injili kila kona ya nchi. Muone furaha kuwaona watu wanakuja kwa Yesu kupitia mahubiri yenu. Na wakati wote muhubiri amani kama Baba Robert anavyofanya. Mlifanye taifa hili kuwa taifa la amani, kimbilio la kila mmoja, na kila mtu kutoka mahali popote mwenye shida na tabu zozote apaone Tanzania kuwa mahali salama pa kuishi. Tukifanya hivyo, tutaendelea kuimarisha umoja wa taifa letu na tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kusisitiza maridhiano kwenye taifa letu na kuwafanya kila Mtanzania kuishi kwa daraja linalofanana. Mheshimiwa Rais amekuwa muumini na analifanya hilo kwa vitendo. Baba Askofu Robert alilieleza hilo mwezi wa kwanza akiwa anafunga semina la kuwafanya Watanzania kuwa wamoja. Tuna taifa zuri Mungu ametupa, tena ambalo lina makabila mengi. Hapa tunapokaa hakuna mtu anamuuliza mtu kabila lake, tunajuana kama Watanzania na Utanzania wetu ni mtaji wa kujiletea maendeleo. Tusikubali kwamba dini zetu ziwe sababu za kugawanyika kwetu, wala vyama vyetu vya siasa visiwe sababu ya kugawanyika kwetu. Tupendane kama Watanzania, na muhimu sana kama Wakristo, tupendane kama watu wenye imani moja tunaomwamini Yesu Kristo, na wakija wa dini zingine tuwaheshimu. Na Baba Askofu alifanya utafiti wa kuangalia mahusiano ya kiroho kati ya Ukristo na Uislamu. Baba huyu msomi, mmepata askofu mzuri anayeweza kuwaunganisha watu wote. Tumieni taaluma yake kuwaunganisha wana Mbeya na mwisho wa siku kuwaunganisha Watanzania. Baba Askofu, nina bado nalikumbuka lile neno Amasio Gajege Manandi. Sitaki kuwakwaza. Nirudie tena kukutakia kila laheri, kukuombea kwa Mungu kwamba ufanye kazi yako, na ikiwa utahitaji jambo lolote kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati wowote karibu, milango yake iko wazi.